Yetu tu ni kumtegemea, yetu tu ni kumfurahia, ni kujiachilia mikononi mwake na kumwacha aendelee kutenda kama ilivyo mpango wake. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ndugu na dada, na tutaingia katika kitabu cha Kutoka hapo 17. Kutoka hapo 17, na hebu tusomee kuanzia 1. Kutoka 17 tuanzie hapo 1.
Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe kĩa ciana cia Isiraeli gĩgĩthiĩ rũgendo kiumĩte werũ wa Sinai, o ta ũrĩa matĩna ma rũgendo rwacio maatariĩ, o na ta ũrĩa Jehova aaciathaga, igĩkĩamba hema ciacio Refidimu. Naho handũ hau hagĩkorwo hatarĩ maĩ ma kũnyuo nĩ andũ. Tondũ ũcio andũ makĩnegenia Musa makiuga atĩrĩ, "Ndũngĩtũhe maĩ tũnyue?" Nake ndũgĩtũhe maĩ tũnyue. Nake Musa akĩmera atĩrĩ, "Niĩ-rĩ, mũkũnegeneria kĩ? Ningĩ-rĩ, mũkũgeria Jehova nĩ ũndũ kĩ?" Andũ acio magĩkĩnyotera kũu nĩ kwaga maĩ, magĩgĩtetia Musa mũno makiuga atĩrĩ, "Wagĩtũrutire Misiri ũke ũtũũragĩre gũkũ na nyota, ithuĩ ene na ciana citũ, o na ũhiũ witũ nĩ ũndũ kĩ?" Nake Musa agĩkaĩra Jehova akiuga atĩrĩ, "Ngũgĩka andũ aya atĩa? Matigairie hanini mahũre na mahiga nyuguto." Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ.
Amen. Hapo tu. Ati mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara ya Sini kwa safari zao kama Bwana alivyowaagiza. Wakatua Refidimu, napo hapakuwa na maji watu wanywe. Kwa hiyo hao watu wakateta na Musa wakasema, tupe maji tunywe. Musa akawaambia, kwani kuteta na mimi? Mbona mnamjaribu Bwana? Watu wakawa na kiu huko. Nao wakamnung'unikia Musa wakasema, mbona umetupandisha kutoka Misri kutuua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu? Musa akamlilia Bwana akisema, niwatendee nini watu hawa? Bado kidogo nao watanipiga na mawe. Bwana apewe sifa. Tunaona wana wa Israeli wametoka, tunaambiwa kwamba wamesafiri kutoka Sini wakasafiri mpaka sasa Refidimu. Tunaona pale Sini ndio walikuwa wametua, hapo ndio walikuwa wamekaa. Kumbuka tuliona walitoka Elimu, kutoka Elimu wakafika Sini. Na sasa kutoka Sini tunaambiwa wameelekea mpaka Refidimu. Na tukisoma hapo katika kitabu cha Hesabu, hebu tusome tu hapo Hesabu 33. Hesabu 33, soma tu 12 mpaka 14. 12, 33, 12 mpaka 14.
Ningĩ igĩthiĩ rũgendo ciumĩte werũ-inĩ ũcio wa Sini, ikĩamba hema ciacio Dofika. Ningĩ igĩthiĩ rũgendo ciumĩte kũu Dofika, ikĩamba hema ciacio Arushu. Ningĩ igĩthiĩ rũgendo ciumĩte kũu Arushu, ikĩamba hema ciacio Refidimu, handũ hatarĩ maĩ ma kũnyuo nĩ andũ acio.
Amen. Kwa hivyo tunaona kwamba walipotoka Elimu walienda Sini, na kutoka Sini tunaambiwa walienda Refidimu, lakini tunaona kabla hawajafika Refidimu kuna mahali walipitia Dofka, tena wakaenda Alush, sasa wamefika Refidim. Kwa hivyo kulikuwa na mahali pawili wamesimama, ambao hapa tujaambiwa, lakini tukiangalia kwa numbers, hesabu, tunaambiwa kwamba kuna mahali pawili walisimama kwanza kabla hawajafika Refidim. Bado wako safarini, wametoka Misri wanaelekea kule Bwana amewatuma waelekee. Bado wako njiani, wako safarini. Sasa tunaona wamefika Refidim. Na hapa Refidimu wamefika, tunaambiwa hapakuwa na maji watu wanywe. Kwa hivyo hapa palikuwa hakuna maji. Wamefika mahali hakuna maji. Kumbuka, haikuwa ni mpango wa Musa, ilikuwa ni amri ya Mungu waamke waende mpaka mahali Mungu anawaongoza. Na sasa wameamka, wameenda kulingana na vile Bwana amewatuma, kulingana na vile Bwana amewaambia. Hii ilikuwa ni mpango wa Mungu, ilikuwa ni amri ya Mungu. Kumbuka, ili wasafiri lazima wangefuata lile wingu, na kwa hivyo wingu ikiwaongoza hivyo ndio wanaenda. Bwana apewe sifa. Na sasa mahali wameongozwa na Mungu, mahali Bwana amewaelekeza waende, hakuna maji. Bwana apewe sifa. Na wamefika mahali hakuna maji. Tunaambiwa kwamba watu wakateta na Musa wakasema, tupe maji tunywe. Sababu hakuna maji, wameanza kuteta wakisema tupe maji tunywe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwani kuteta nami? Musa anawauliza, mbona mnamjaribu Bwana? Na sasa sababu wameanza kuteta na Musa, wameanza kugombana na Musa, wameanza kulalamika kwa sababu hawana maji. Sasa wanamtetesha Musa. Na kumbuka kwamba haikuwa Musa anawaongoza, ilikuwa ni Mungu anawaongoza. Bwana asifiwe. Lakini sasa wameanza kumtetesha yeye Musa, wewe kwa nini umetuleta mahala hapa? Naye Musa anawauliza, kwani kuteta nami? Mbona mnamjaribu Bwana? Sababu hata vile wanamtetesha Musa, hakika ni kumjaribu, wanamjaribu Bwana. Bwana asifiwe. Ni kujaribu, wanajaribu Bwana kwa sababu wanamtetesha Musa. Nakumbuka ni Mungu anamuongoza. Kwa hivyo haikuwa tu ni kulalamika dhidi ya Musa, lakini also wanateta, ni Mungu wanatetesha pia. Bwana asifiwe. Hawa watu hata kama wanateta hakuna maji, kumbuka sio eti hakuna chakula. Tuliona kwamba kila asubuhi wakiamka kuna mana iko pale nje. Bwana asifiwe. Kwa hivyo already kuna vile Mungu anawatunza, kuna vile Bwana anawaongoza, anawalisha, wako na chakula. Kile wanateta ni maji, na maji imefanya kwamba watete mpaka sasa wanamtetesha Musa, ni kama wanatetesha Mungu. Kwa nini wameletwa mahala hapa? Ati watu wakawa na kiu huko, nao wakamnung'unikia Musa wakasema, mbona umetupandisha kutoka Misri kutuua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu? Wanaanza kuteta ya kwamba wameletwa huku wauliwe kwa kiu. Nakumbuka kila asubuhi wakiamka kuna mana nje, yaani kuko na dhihirisho ya kwamba Mungu yuko pamoja nao, lakini wao sababu ya ile wao wamekosa, inakuwa ni kama mahali wameletwa ili wauawe. Bwana asifiwe. Ndio, ni kweli wakati hakuna maji, hiyo ni jambo ambayo inaweza kutatiza watu, lakini badala ya kukumbuka yale Mungu amewatendea pale mbeleni walipokosa maji, Mungu aliwapatia. Mbeleni walipokuwa na njaa, Mungu aliwapatia chakula. Bwana asifiwe. Walipokuwa watumwa, Mungu aliwafungua. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna mambo Mungu amewatendea, lakini sababu ya hii moja wamekosa, inakuwa kwamba ni kama hata hii safari sasa haifai. Kwa nini tumeletwa hapa? Tungebaki tu kule Misri. Ati mbona watu wakawa na kiu, wakamnung'unikia Musa wakasema, mbona umetupandisha kutoka Misri kutuua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu? Tunaambiwa kwamba Musa akamlilia Bwana akisema, niwatendee nini watu hawa? Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe. Bwana asifiwe. Ameanza kumlilia Mungu akisema, hawa watu wako karibu kunipiga na mawe, niwatendee nini? Bwana asifiwe. Sababu kumbuka ni jambo nzito. Musa lazima atii Mungu.
Lakini mahali Mungu amewaleta hakuna maji, na kwa hivyo watu wamemgeukia Musa, hakuna maji. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Musa, the only person angeweza kupindukia tu ni Mungu kumuuliza, sababu yeye anafuata vile Mungu anamwambia. Bwana asifiwe. Hata kama mahali wameenda hakuna maji. Bwana asifiwe. Nakumbuka walipokuwa wakiteseka kule Misri, hawakusema hata siku moja tuchukue mawe tumpige Farao sababu ya kuteseka. Lakini kwa Musa wako tayari kuchukua mawe na kumpiga, wako tayari kumuingilia sababu wamekosa maji. Na sasa Musa anamlilia Bwana. Hebu tusome hapo Kutoka 5.
Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, ta hĩtũka ũthiĩ mbere ya andũ acio na woe athuri amwe a andũ a Isiraeli mũthiĩ nao, o naruo rũthanju rwaku rũrĩa wagũthire maĩ na rũũĩ ma rũũĩ naruo, thiĩ ũrũnyitĩte na guoko gwaku. Na atĩrĩrĩ, niĩ nĩngũthiĩ ndũgame mbere yaku igũrũ rĩa rwaro rwa ihiga kũu Horebu, we nawe ũgũthe ihiga rĩu, na nĩhekuuma maĩ andũ manyue. Nake Musa agĩka o ta ũguo athuri acio a Isiraeli meho makĩĩonagĩra.
Amen. Ati Bwana, Musa akamlilia Bwana akisema, niwatendee nini watu hawa? Bado kidogo watanipiga kwa mawe. Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe na lile fimbo yako ambayo uliupiga mto kwayo, uitwae mkononi mwako ukaende. Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horeb, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli. Bwana asifiwe. Anamwambia chukua wazee kadha, uchukue fimbo. Hiyo fimbo atachukua ni ile fimbo alipiga maji nayo. Wakati nakumbuka aliambiwa aweke kwa mto Nile na maji ikageuka ikawa damu. Bwana apewe sifa. Hiyo hiyo fimbo ndiye anaambiwa tumia. Na Bwana anamwambia nitasimama mbele yako, nitaenda mbele yako pale Horeb na nitasimama juu ya hiyo jabali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna hiyo rock ataenda juu yake. Bwana anasema atasimama pale, naye Musa aende agonge hiyo na itatoka maji. Bwana apewe sifa. Bwana anamwambia nitaenda mbele yako na nitasimama hapo kwa huo mwamba, nanyi mtaenda, nawe utakuja mbele ya watu utaugonga huo mwamba. Bwana asifiwe. Na huo mwamba utatoa maji na watu watakunywa maji. Bwana asifiwe. Na tukisoma katika kitabu cha Wakorintho, hebu enda tu 1 Corinthians 10 kuanzia 1. Hebu tusikie vile Wakorintho inasema kuhusu vile Bwana alikuwa amenena hapa kuhusu hiyo jabali. Hebu soma hapo kuanzia 1.
Amu rĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, ndikwenda mwage kũmenya atĩ maithe maitũ arĩa a tene othe maikaraga mahumbĩirwo nĩ itu rĩrĩa, na magĩtuĩkania othe maĩ-inĩ ma iria rĩrĩa, othe magĩgĩtuĩka ta makĩbatithio matuĩke andũ a Musa. Oh, sorry. Othe magĩtuĩka ta makĩbatithĩtio matuĩke andũ a Musa marĩ itu-inĩ rĩu ona iria-inĩ rĩu. Nake magĩtũũra marĩage irio o imwe othe iria cia kĩroho, na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe kĩrĩa gĩa kĩroho, nĩgũkorwo manyuaga maĩ moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga yarĩ ya kĩroho ĩrĩa yarũmanagĩrĩra nao, nayo ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Kristo. No rĩrĩ, arĩa aingĩ mũno-rĩ, Ngai ndaigana gũkenio nĩo, amu nĩ kũng'aũranio mang'aũranirio nĩwe werũ-inĩ.
Amen. Ati kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu Sasa hawa tunasoma kuwahusu ati walipita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni kama tunaona kwa hapa Paulo akinena Kristo alikuwa nao hata kule jangwani. Bwana apewe sifa. Na mwamba ambao walikunywa kutoka kwayo ni Kristo ambaye alikuwa anawafuata. Bwana apewe sifa. Na tuliambiwa kwamba Bwana alinena akasema kwamba ataenda na kusimama juu ya huo mwamba, na huo mwamba wakigonga maji utatoka pale. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tunaona wakipewa maji. Kwa hivyo kuna rock ambayo anawapatia maji hata wakiwa jangwani wakati wako na kiu. Bwana asifiwe. Na tukisoma tena hapo, hebu soma tu John 7. John 7 hapo 37. John 7:37.
Na rĩrĩ, mũthenya wa kũrĩkĩrĩria, nĩguo mũthenya ũrĩa mũnene wa gĩathĩ kĩu, Jesũ nĩarũgamire akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, mũndũ ũnyotiĩ-rĩ, nĩoke kũrĩ niĩ anyue. Ũrĩa wĩhokete niĩ nda-inĩ yake nĩ kũriumaga njũĩ cia maĩ me muoyo, o ta ũrĩa maandĩko moigĩte.
Soma tu 39.
Na oiga ũguo nĩ Roho agwetaga, ũrĩa acio mamwĩhokete makaheo. Nĩgũkorwo Roho hĩndĩ ĩyo ndakinyĩte kũrutwo, tondũ Jesũ ndakinyĩte kũgocithio.
Ati hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminiaye mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona kuna vile hata yale mambo inatendekea wana wa Israeli hapo wakiwa jangwani, tunaona kuna iko na maana fulani kiroho wakati sisi wenyewe sasa tunaisoma. Bwana asifiwe. Tunaona kwamba Kristo alikuwa na wao. Tunaona kwamba walinyweshwa maji wakiwa na kiu, aliyewapatia maji ni Mungu Baba. Bwana apewe sifa. Walipewa maji hata wakiwa kule na kiu, kumaanisha yote ako na kiu anapomgeukia Bwana atanyweshwa. Bwana asifiwe. Yule yote ako na kiu na akija kwake atapewa ya kunywa. Na tunaona kwamba Bwana anasema ukipiga mwamba huo hakikisha watu wanaangalia na kuona kile kinafanyika. Na tunaambiwa Musa alienda na akatenda vile Bwana amemwambia. Kwa hivyo aligonga mwamba, maji ukatoka na watu wakanywa, wakaquench their thirst. Bwana apewe sifa. Wote walikuwa na kiu wakanywa na wakawa sasa hawana kiu tena ndani yao, wakapewa maji na wakanywa. Bwana asifiwe. Haya, tena tukiingia hapo Exodus 17, hebu tusomee hapo tu 7. Turudi kwa Exodus 7. 17:7, eh? Mahali tulikuwa.
Nake agĩta handũ hau Masa ona Meriba, nĩ ũndũ wa ũrĩa ciana cia Isiraeli cianegeneire ho, ona ũrĩa ciageririe Jehova ikiuga atĩrĩ, ĩ Jehova akĩrĩ hamwe na ithuĩ hihi kana aca?
Amen. Ati akapaita mahali pale jina lake Masa na Meriba. Musa akaita mahala pale jina Masa na Meriba kwa sababu ya mateto ya wana wa Israeli. Masa maana yake majaribio, Meriba maana yake magomvi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ilikuwa ni mahali pa majaribio na magomvi. Watu walianza kugombana, walianza Ni kama kuteta. Na sasa Musa akapaita mahala pale Masa na Meriba kwa sababu ya mateto ya wana wa Israeli, na kwa sababu walimjaribu Bwana wakisema, je, Bwana yu kati yetu au sivyo? Kwa hivyo watu hawa walipokuwa na kiu, hata walianza kuquestion kwamba Mungu yuko katikati yao ama hayuko. Tuko na Mungu au hatuna Mungu? Sababu sasa tumekosa maji. Huyu Mungu kweli yuko na sisi ama hayuko na sisi? Walianza kuteta, walianza ugomvi. Bwana asifiwe. Na mahala pale pakaitwa Masa na Meriba. Na hata tukisoma kwa Biblia utakuwa ukisikia watu wakionywa kuhusu vile walitenda pale Masa na Meriba. Bwana apewe sifa. Ilikuwa ni mahali walimjaribu Bwana, ni mahali waligombana, ni mahali waliteta, mahali wakauliza Mungu yu kati yetu au sio? Ati kwa sababu walimjaribu Bwana wakisema, je, Bwana yu kati yetu au sio? Ikiwa mnaamka asubuhi na kupata mana pale nje, tuwezaje tena uliza Bwana yuko katikati yetu ama hayuko? Ikiwa kuna wingu iko pale mbele na inatuongoza, tuwezaje kuuliza Bwana yuko katikati yetu au hayuko? Bwana apewe sifa. Ni kuonyesha wana wa Israeli walikuwa na imani kidogo sana. Ni watu walikuwa wakishinda wakiteta, hata kitu kidogo wanateta. Bwana apewe sifa. Mungu anajaribu kuwaonyesha mimi ndio niko katikati yenu, mkiniita nitawanywesha. Bwana asifiwe. Chochote mnahitaji mimi ndio nitawapatia, kwa sababu mwanadamu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa kinywa chake Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Lakini hawa wana wa Israeli jambo lolote wakikosa walikuwa hupoteza imani yao, lakini ni watoto wa Mungu na Bwana alikuwa bado anatembea na wao, bado alikuwa anawafunza. Bwana asifiwe. Waelewe na wajue kwamba wanaweza kumtegemea Mungu kwa jambo lolote lile. Hakuna jambo ngumu mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Lakini hawa bado walikuwa tu ni wanadamu, wakikosa vile tu wanadamu huanza kuteta, ndio hawa watu walikuwa wanateta. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee.
Hĩndĩ ĩyo Aamaleki magĩũka makĩhũranĩra na andũ a Isiraeli kũu Refidimu. Nake Musa akĩĩra Joshua atĩrĩ, "Tũthuurĩre andũ mathiĩ mũkahũrane na Amaleki. Rũciũ nĩguo niĩ na niĩ ngathiĩ kũrũgama kĩrĩma igũrũ ngwatĩte rũthanju rwa Ngai na guoko." Joshua agĩgĩka o ta ũguo erĩtwo nĩ Musa, agĩkĩhũrana na Amaleki.
Amen. Ati tunaambiwa sasa baada ya wao kupewa maji wameteta. Nakumbuka hata tukisoma baadaye utaona kuna wakati walikuwa wanaambiwa msimjaribu Bwana Mungu kama vile mlivyomjaribu kule Masa. Sasa wameanza kutembea tena, wamepewa maji, wamekunywa. Kila asubuhi kuna mana, wako na chakula sasa maji wamepatiwa, najua labda hata wamejaza mifuko zao na maji. Sasa wameendelea na safari. Na walipokuwa njiani tunaambiwa ya kwamba Waamaleki wakatokea wakapigana na Israel huko Refidimu. Bwana asifiwe. Kule tu bado walikosa maji, bado huko huko kuna adui Amaleki ambao walitokea na wakapigana na Israel. Bwana asifiwe. Na hawa Amaleki, kumbuka alikuwa ni mmoja wa wajukuu wa Esau, alikuwa ni Amaleki. Bwana asifiwe. Na hawa Waamaleki ni wametoka kwa uzao wa Esau, tukikumbuka mbeleni. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa ni wazao wa Esau, sababu Amaleki alikuwa ni mjukuu wa Esau, na sasa yeye ndiye akawa baba ya Amaleki. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni kama hawa ni kwa mbali ni ndugu zao, ni cousins. Bwana apewe sifa. Na hawa ndio wamewatokea na kupigana na wao, na tunaambiwa kwamba walitokea na wakapigana na Israel huko Refidimu. Na walipigana vipi na Israel kule Refidimu? Tukisoma katika Deuteronomy tutaona vile hiyo vita ilikuwa. Hebu tuingie katika Kumbukumbu la Torati 25 tuone hiyo vita ya Waamaleki vile ilikuwa. Kumbukumbu 25 17 18. 25 17 na 18.
Ta ririkana ũrĩa Aamaleki magwĩkire ũrĩ njĩra hĩndĩ ĩrĩa moimaga bũrũri wa Misiri, ũrĩa macemanirie nawe njĩra, makĩhũra andũ anyu arĩa matigĩtwo marũmĩrĩre arĩa angĩ, o acio othe magĩte hinya makarigia thutha waku, rĩrĩa morĩtwo nĩ hinya na ũkanoga, nao matigana gwĩtigĩra Ngai.
Bwana asifiwe. Tunapoangalia katika Kumbukumbu tunaonyeshwa jinsi hiyo vita ilikuwa. Tunaambiwa ati kumbuka alivyokufanya Amaleki katika njia mlipokuwa mkitoka Misri. Sababu sasa walikuwa wanatoka Misri, wanaambiwa hapa katika Deuteronomy wakumbuke vile Waamaleki walifanya. Ati jinsi alivyokukuta katika njia, akapiga katika watu wako walioachwa nyuma, wote waliokuwa wanyonge nyuma yako, ulipokuwa umechoka na kuzimia, wala asimche Mungu. Bwana asifiwe. Amaleki alitokea upande wa nyuma wa Israel walipokuwa safarini. Bwana apewe sifa. Wameongozwa na wingu wanaelekea hivi, lakini Amalek walitokea na nyuma. Na unajua wale watu wako nyuma ni wale wamechoka. Bwana asifiwe. Wale watu huwa wamechoka na safari, labda ni wazee, labda kuna watoto, kuna wamama, hao ndio ubaki nyuma. Wale vijana wale wako na nguvu, wale labda wako mbele. Bwana apewe sifa. Na sasa hawa watu wako njiani, na of course mkiwa njiani, na hii ni safari ndefu, wamechoka. Na Amalek tunaambiwa hapa katika Deuteronomy walitokea upande wa nyuma wa Israel. Kwa hivyo walianza kuattack watu ambao wako nyuma, wale wamechoka. Wanaweza kuwa ni watu wanyonge, wazee. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo waliattack. Ati alivyofanya, alivyokukuta katika njia, akapiga katika watu wako walioachwa nyuma. Wote waliokuwa wanyonge nyuma yako, wote ambao ni wanyonge, the weak, nyuma yako. Ulipokuwa umechoka na kuzimia, wala asimche Mungu. Kwa hivyo Amalek hakuogopa Mungu. Hawa ni watu wanaongozwa na wingu. Kwa hivyo wale wamepita wa kwanza wakapita. Amalek walikuja upande wa nyuma. Kule kuna watu wamechoka, wale wazee, wale wanyonge, wakaanza kuattack, wakawapiga kutoka nyuma. Bwana apewe sifa. Na hii jambo Mungu anakumbuka hata katika Deuteronomy akisema kumbuka vile mlifanyiwa. Bwana apewe sifa. Vile Amalek aliwafanya. Kwa hivyo Amalek akaja na akaanza kuwapiga. Akaanza kupiga Israel kutoka nyuma. Na alipopiga Israel kutoka nyuma tunaambiwa ati turudi tena hapo kwa Exodus. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele na ile fimbo na Mungu ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Umesoma na hii? Soma na hii.
Nake Musa akĩra Joshua atĩrĩ, tũthurĩre andũ mathiĩ mũkahũrane na Amaleki. Rũciũ nĩguo niĩ na niĩ ngathiĩ kũrũgama kĩrĩma igũrũ ngwatĩte rũthanju rwa Ngai na guoko.
Amen. Sasa Musa wamepigwa, wameingiliwa, kuna watu wamekuja kupigana na wao. Bwana apewe sifa. Wako safarini. Wao kumbuka ni watu wameenda wakitetesha Mungu. Ndio labda ni vizuri saa zingine kukaa tukiwa line. Bwana asifiwe. Wameenda wametetesha Mungu, wamepewa maji ya kunywa. Kidogo ndio hawa adui. Hawa hata labda hawajajua kuna adui. Labda nduru za watu ndio zimewambia kuna adui na amekuja kuwapiga. Na sasa Musa ameambia Joshua, Joshua, chagua watu, toka, enda upigane. Joshua alikuwa ni msaidizi wa Musa. Na sasa anapewa na Musa kazi. Hii ilikuwa ndio tukio la kwanza la vita Israeli. Hawakuwa wamepigana tena kutoka watoke Misri. Taifa ni mpya. Hii ni taifa changa. Wametoka Misri juzi tu. Wako safarini. Sasa hii ni vita yao ya kwanza. Bwana apewe sifa. Hawajawahi pigana tena. Hawajawahi inua panga kupigana na watu. Wao wamekuwa wakiteswa kule Misri. Lakini sasa wamekuwa wakushambuliwa.
Kuna ushambulizi kwao, na wale wameshambuliwa ni wale wanyonge wako kule mwisho, wale wako nyuma. Bwana apewe sifa. Sasa imewabidi nao waingie vitani. Musa amechukua Joshua ambaye ni msaidizi wake. Joshua alikuwa ni mtumwa wa Misri pia. Bwana apewe sifa. Sasa anapewa kazi, wewe Joshua, enda chagua watu, mwende mpigane na Amaleki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa Joshua, kumbuka, naye Musa anamwambia mimi nitaenda pale mlimani. Kwa hivyo Musa hakushiriki katika vita. Yeye hakuchukua silaha kwenda kupigana. Bwana asifiwe. Hakuchukua silaha aende akapigana. Yeye ikawa kwamba ataenda pale juu ili aombe. Atasimama pale juu ya mlima ameshika ile fimbo. Bwana apewe sifa. Ile ambayo Mungu amekuwa akimwambia mara mingi atumie. Vita yake haitakuwa ni ya mikono. Na ndugu na dada, wacha niwaambie kitu kimoja. Vita ile kubwa sisi hushinda ni katika maombi, sio hata physical. Bwana apewe sifa. Ile kubwa sisi hushinda ni katika maombi. Hapo ndio sisi hushinda vita kubwa. Na sasa tunamuona Musa haendi kupigana. Kumbuka mbeleni alikuwa ni mtu pia ako na hasira hasira. Alipokuta Misri akipiga Myahudi, kumbuka alimuua yule Misri. Lakini sasa tunamuona wakati huu amejua nguvu inatoka kwa Mungu. Kwa hivyo sio vita ya mikono, yeye alienda kuomba Mungu. Bwana apewe sifa. Naye akapanda mlimani aende kumuomba Mungu. Naye tunaambiwa kwamba Joshua alipoambiwa afanye hivyo, naye akatii, akafanya kama vile Musa amemwambia. Naye Joshua, kumbuka, amepewa kazi, enda uongoze wana wa Israeli vitani. Wewe chagua wale wataenda kupigana. Bwana asifiwe. Joshua amefanywa awe jemedari. Bwana asifiwe. Umepewa appointment. Wewe ndio kiongozi wa hiyo army. Alafu kazi ya kwanza enda vita. Nao hawa watu Joshua amepewa aongoze ni watu hawajawahi pigana tena. Bwana asifiwe. Yeye mwenyewe hajawahi pigana tena. Bwana apewe sifa. Amepewa watu ambao namba 2 hawana imani kwa Mungu. Ni watu hata wakikosa kiu wanaweza sema tunataka kurudi Misri. Bwana apewe sifa. Na hawa ndio watu wameambiwa kati yao chagua uende nao vitani. Bwana asifiwe. Watu ambao wako na uoga ndani yao, hawajawahi pigana tena. Walikuwa uteta sababu ya mzigo ile Farao aliwaekelea. Na ni vita yao ya kwanza. Hata haezi waambia kumbukeni jana tulipigana tukashinda. Hii ndio vita ya kwanza. Kwa hiyo amepewa watu hawana imani awaongoze vitani. Yeye mwenyewe hajawahi pigana tena. Hii ndio vita yao ya kwanza kama taifa. Vile watafanya kwa hii vita, kama wakiwezwa basi wamewezwa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo amepewa kazi na Musa. Naye Joshua hatuoni akitetesha Musa. Alipoambiwa fanya hivyo, chukua watu, wewe enda, mimi naenda pale. Na yeye ni msaidizi wa Musa, hata hakumwambia acha nikufuate, hapana. Vile ameambiwa ndio alitii na akaenda akafanya. Bwana asifiwe. Akaenda akachagua watu. Hatujawahi pigana. Hawa watu ni waoga, hawa watu hawana imani. Lakini amewachukua aende awaongoze vitani. Bwana asifiwe. Hata ukichukua general yeyote, jemedari, mwambie chagua watu uende nao vitani, atajaribu kuchagua watu ambao wameshakuwa vitani, watu wako na experience. Bwana asifiwe. Hawa hakuna yule ako na experience. Nao zaidi ya hiyo, hawa ni watu hata kiu inaweza fanya wakupige. Bwana asifiwe. Hata njaa inaweza fanya wakupige. Hata siku ile waliona Farao walianza kulia kabla ya vita. Bwana asifiwe. Walisikia tu mafarasi na kuona farasi kule, already wameanza kulia, already wamepoteza imani. Na ni hawa watu umeambiwa chukua uwapeleke vitani, waende wapigane vita yao ya kwanza. Bwana apewe sifa. Hii ilikuwa ni jambo nzito kumpa mtu aende akafanya, lakini Musa akasema, na mimi nitakuwa pale juu, nitaenda pale na nitakuwa ataenda kwa mlima ili aombe. Musa akamwambia Joshua, tuchagulie. Kwa hivyo hata kazi ni ya Joshua, chagua watu ukatoke upigane na Waamaleki kesho. Nitasimama juu ya kilele na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Hebu tusomee 10:11.
Joshua agĩgĩka o ta ũguo erĩtwo nĩ Musa, agĩkĩhũrana na Amaleki.
Nao Musa marĩ na Harũni na Huri magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩu igũrũ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Musa ambararia guoko gwake na igũrũ, andũ a Isiraeli makahotana, na rĩrĩa agũithia guoko gũkarora thĩ, hĩndĩ ĩyo Amaleki nao makahotana.
Amen. Ati basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Aaron na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu watatu wakapanda kwa kilima, Musa, Aaron na Hur. Bwana apewe sifa. Hur hatujaambiwa mambo mengi kumhusu, lakini kuna wanahistoria husema ati Hur labda alikuwa ndio bwana yake Miriam. Bwana asifiwe, lakini Biblia haijatuambia. Hiyo tu ni wanahistoria. Particular ule mmoja anaitwa Josephus ndiye alikuwa akisema hivyo. Bwana apewe sifa, lakini hatujaambiwa hivyo. Kwa hivyo hawa watatu wakapanda mlimani, Hur, Musa na Aaron. Musa ameenda ameinua ile fimbo juu kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Yeye amepanda pale juu wakiwa watatu. Naye Joshua ndio huyu ameenda vitani, amechukua watu na ndio hao wameenda wamekabiliana na adui zao. Bwana asifiwe. Wameanza vita, kama ni kukatana ama whatever strategy walitumia ya vita, ndio hao wameanza vita na adui zao. Bwana apewe sifa. Tunaambiwa ya kwamba ati ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Bwana asifiwe. Musa ndio huyu ameinua mikono, ameinua mkono. Tunaambiwa mkono wake uliposhuka. Unajua, ushaona hata watu tukiombea hapa, watu waambiwa inueni mikono tuombe, uanza hivi, mwisho uishie hapa hivi, mtu ameinua mkono, mtu anachoka. Bwana asifiwe. Musa ameinua na yeye amebeba fimbo. Hata wacha yetu huwa ni free, hata tujabeba bairo. Yeye amebeba fimbo. Bwana asifiwe. Na mkono wake of course ulikuwa unachoka. Na tunaambiwa kwamba mkono ulipokuwa unaenda chini, Amaleki walikuwa wanashinda. Na mkono wake ulipokuwa juu, Israeli wanashinda. Kwa hivyo Joshua akiwa pale chini, naye wanapigana na hao watu, inamaanisha mkono wa Musa ulipokuwa juu, Joshua walianza kushinda. Bwana asifiwe. Walikuwa wanapigana, wanaenda wakishinda. Na ndani ya Joshua, kumbuka hii ni vita yake ya kwanza. Na vile hii vita itaenda, ita affect imani yake. Bwana apewe sifa. Sasa wameingia vitani, ni vita yao ya kwanza. Na sasa wameanza kushinda hawa adui. Meaning ndani ya Joshua kuna imani ya kwamba kumbe tunaweza. Bwana asifiwe. Sisi tulikuwa ni watumwa, lakini ona tunapigana ama tunasukuma nyuma adui zetu. Lakini mikono ya Musa ilipokuwa inaenda chini, hawa adui walianza kuweza akina Joshua. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akina Joshua walikuwa wanalemewa. Kwa hivyo kuna wakati Joshua labda alikuwa anaona hawa watu wako na nguvu. Bwana asifiwe. Na kuna wakati Joshua alikuwa anaona sisi ndio tuko na nguvu. Bwana asifiwe. Ilikuwa inaenda hivyo, lakini kushinda kwao au kushindwa kulitegemea mwenye yuko pale kwa mlima. Bwana apewe sifa. Kama Joshua alishinda au kushindwa, haikutegemea ujuzi wa Joshua na jeshi yake, ilitegemea yule mtu yuko pale kwa mlima. Bwana asifiwe. Hawakuwa wanashinda sababu Joshua anajua vita ama sababu Israel wanajua vita, lakini sababu ya mikono ya Musa pale mlimani. Bwana asifiwe. Na ndio nasema kwamba vita yetu kubwa sisi hushinda kwa magoti, sio hata pale nje, ni kwa magoti. Kwa hivyo matokeo ya vita yalitegemea mkao wa mkono wa Musa. Bwana apewe sifa. Musa alipoinua mkono wanashinda, mkono ukienda chini wanashindwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kulikuwa na uhusiano kati ya maombezi ya Musa na mafanikio ya majeshi ya Israeli. Vile yeye anaomba ndio Israeli inazidi kushinda. Bwana asifiwe. Na alipochoka na kushusha mkono wake, Waamaleki walikaa ni kama wanashinda. Na mkono wake ulipoenda juu, Waamaleki wanashindwa. Na pale walipokuwa katika kilele pale juu, I'm sure kutoka hapo walikuwa wanaona vita. Akina Aaron lazima wawe kuwa walikuwa wanaona vile inaendelea. Bwana asifiwe. Na wanaona kulemewa na wanaona kushindwa kunategemea mikono ya ujamaa. Bwana asifiwe. Hata sio maombi yao, ni ya Musa. Bwana apewe sifa. Na sasa hebu tuendelee.
No rĩrĩ, moko ma Musa makĩnoga, andũ magĩkĩoya ihiga makĩmũigĩra thĩ, akĩrĩikarĩra. Nao Harũni na Huri makĩmũnyita moko mambararĩtie na igũrũ, ũmwe akamũnyita guoko kũmwe nake ũrĩa ũngĩ akamũnyita guoko kũrĩa kũngĩ. Namo moko make magĩikara oro ũguo marũmĩtio o nginya hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩathũire.
Soma 13.
Nake Joshua akĩagia Amaleki hinya hamwe na andũ ao arĩa mamateithagia, akĩmanina o kũmanina na hiũ cia njora.
Amen. Bwana asifiwe. Ati lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Of course mpaka alichoka. Kuna wakati mikono yake imekuwa ni mizito, mikono imechoka. Basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake akalikalia. Kwa sababu mikono imechoka. Aaron na Hur wanaona vile kunaendelea na wanajua huyu jamaa hii mikono ikienda chini wale watu wanashindwa. Wakaja wakamwekea jiwe chini akalie. Bwana asifiwe. Alafu wakashikilia mikono yake isiende chini. Bwana apewe sifa. Tunaambiwa kwamba ati wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikadhibitika hata jua lilipokuchwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mkono ukashikiliwa. Haikuwa kazi rahisi, hata kama ni maombi, lakini haikuwa kazi rahisi. Bwana asifiwe. Maombi ni kazi, hatufai kuchoka tukiwa katika maombi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata kabla tu, hebu kabla tuendelee, hebu soma tu hapo Colossians 4:2. Wakolosai. Soma hapo 4:2.
Rũmanagĩrĩriai kũhoya na kĩyo, na mũhoyage mwĩiguĩte, mũgĩcokagĩria Ngai ngatho.
Ati dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Hebu soma tu hapo 4:12. Hapo tu 4:12.
Ningĩ nĩmwageithio nĩ Epafra ũrĩa wanyu nake nĩ ngombo ya Kristo Jesu. Ũcio nĩegiaga hingo ciothe nĩ ũndũ wanyu mahoya-inĩ make, nĩgetha mũikarage mwĩhandĩte ta andũ agima na mũkinyanĩire wega maũndũ-inĩ mothe marĩa Ngai endaga.
Ati Epafra aliyekuwa mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kudhibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Bwana apewe sifa. Tunaona Paulo hata akiencourage zaidi mambo ya maombi, hata kuombea wengine. Bwana asifiwe. Ni kuonyesha hata wakati watu wa Mungu wamekuja wakati wa maombi, hapo ni ushindi. Bwana asifiwe. Kuna ushindi unapatikana ndani ya watu wa Victory sababu ya wale wachache wameinua mikono yao wakiomba. Bwana asifiwe. Kuna wale ambao wamekuja kuomba na unapata umeanza kushinda sababu ya maombi ile inaendelea. Bwana asifiwe. Yule ambaye anaomba kwa sababu yako, yule ambaye ameinua mikono hajachoka akiomba kwa ajili yako. Bwana apewe sifa. Kuna ushindi tunapata sababu ya wale wachache ambao wanaomba. Bwana asifiwe. Kumbuka sio Israeli yote hata ilikuwa pale juu. Huyo tu wako pale juu, hao watatu wako pale, ilitosha. Bwana asifiwe. Lakini kuna mtu ambaye anamsihi Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Mikono ya Musa tunaambiwa, tukirudi hapo Exodus, ikawa ni mizito. Aaron na Huri wakategemeza mikono yake mpaka jua lilipotua. Kwa hivyo wamemshikilia mpaka jua inaanza kwenda chini, bado wameshikilia mikono. Jua imetua, bado wameshikilia mikono. Bwana asifiwe. Sababu walijua kwamba ushindi wao katika vita ulitegemea ushindi wao katika maombi. Ile breakthrough wamepata kwa maombi, hiyo ndio ushindi kule nje. Bwana asifiwe.
Tunaposhinda katika maombi, hata nje tumeshinda. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakaendelea kuomba. Kwa hivyo sio nguvu zao zingeshinda vita, lakini ni nguvu za yule ambaye walimuita, ambaye ni Mungu Baba. Bwana asifiwe. Walipokuwa wakimuita, nao wanashinda huku chini. Kwa hivyo tunaambiwa Joshua akashinda Waamaleki. Ati Joshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Joshua akashinda vita yake ya kwanza. Bwana asifiwe. Amefanywa jemedari hiyo hiyo siku. Wewe ndio unaongoza army, enda. Ameappointiwa hiyo hiyo siku. Haya, hiyo hiyo siku bado ndiye amechagua jeshi ni nani. Bwana asifiwe. Hiyo hiyo siku hata hakuna practice, ndio ameenda vita. Bwana asifiwe. Na walipoenda vita, tunaona kuna wakati walikuwa wanashindwa na kuna wakati wanashinda, lakini kulingana na vile Musa alikuwa mikono yake. Lakini sasa wameshinda. Joshua amepata victory yake ya kwanza. Bwana asifiwe. Hebu jiulize, hiyo ushindi ilifanya nini ndani ya moyo wa Joshua? Bwana asifiwe. Ati kuona kwamba, na hata ilifanya nini ndani ya Waisraeli kuona kwamba hakika tunaweza shindana na tushinde. Bwana asifiwe. Tunaweza pigana na tushinde. Bwana apewe sifa. Tuko na shujaa katikati yetu. Walifurahia ushindi. Bwana apewe sifa. Lakini kumbuka, si ati ni wao, ni yule yuko pale anaomba. Bwana asifiwe. But still ndani yao waliona ni ushindi. Bwana apewe sifa. Ni vile tu mume wako anaweza toka aende nje, akuje apatete na vile siku ilikuwa na vile mambo imekuwa ni magumu na mazito, lakini kama mikono yako ingekuwa juu, Bwana asifiwe, angekuja na ripoti tofauti ya ushindi. Bwana apewe sifa. Mikono yako ametoka ameenda. Kumbuka sio hekima yake ama akili yake, mikono yako ikiwa juu. Bwana asifiwe. Atakuja na ripoti ya ushindi. Nimetoka, niliwaambia hivi, niliwekea makaratasi yangu wakaangalia. Mama kile hata wakaniweka wakanipatia. Yeye anajipiga kifua, lakini wewe unajua ni mikono yako ilikuwa juu. Bwana asifiwe. Kuna yule uliita, kuna yule amewashindania. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nasi tusichoke katika kuomba. Let us labor katika maombi. Tuwe wakati wote tunaomba. Now as we do that, tutaona hata watoto wanakuja nyumbani na ushindi. Mungu mwingine amekuja amekuletea report form. Ai, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Bwana yuko huko, biashara zimeongezeka. Wewe unasikia hiyo yote, lakini hawajui ile kazi nzito ni ile umefanya. Sababu jua imeenda chini na mikono yako iko juu. Bado ni kuomba unaomba. Bwana asifiwe. Tusichoke ndugu na dada, sababu hapo ndio nguvu iko. Haiko huko nje. Usimtegemee ati muthuri wakwa akoragwo muge. Hata vile ametoka ngoja uone. Wewe na yake kumukira. Kuna wale wako na degree 10. Yeye ako na certificate ya form 4. Wale wako na degree, wale wako na mpaka PhD ngapi? Bwana asifiwe. Lakini unapoinua mikono, hiyo PhD inakuwa bure. Na hiyo certificate yake inaenda inashinda. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tukumbuke ndugu na dada, tusiache kuombea. Kama ni bwana, ombea mke ameenda kujaribu. Mke, ombea mume ambaye ametoka nje. Ombea family, ombea watoto. Hakika ushindi hupatikana pale katika maombi. Bwana asifiwe. Na ndio unaona mara mingi hata baada ya maombi hapo watu kuja kusema, ai, mambo imeenda vizuri. Kwa nini? Sababu tu watu waliinua mikono na neno likanenwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Joshua, ushindi huu ulifanya nini ndani ya moyo wa Joshua? Kuona kwamba naweza toka na nipigane na nishinde. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Joshua akawa na imani, na imani yake haikutokana, imani yake sorry, imetokana na mtu fulani ambaye alikuwa akimuombea. Kwa hivyo nasi pia tunapowaombea ndugu na dada zetu, kuna imani itaumbika ndani yao, nao wakitoka nje waone, haya, hata mimi ninaweza. Bwana asifiwe. Na yeye akiona anaweza, anakuwa na imani, lakini sababu wewe ndio ulimuombea akaenda na akashinda. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hata yeye ameanza kuona, ala, hata mimi ninaweza. Kwa hivyo Joshua akawa na imani ndani yake. Huyu mtu ambaye alishinda hii vita moja, ndugu na dada, yeye ndiye aliendelea kushinda vita nyingi zaidi. Kuna vita alipigana baada ya Musa kufa. Joshua alipigana vita about 30.
Alipigana na 30. Alipigana vita 30. Joshua ndiye alipeleka wana wa Israel mpaka wakaingia the promised land. Bwana asifiwe. Na wakagawana kule. Joshua hata alipokuwa 80 alikuwa anasema nasikia nikiwa bado kijana. Bwana asifiwe. Huu ni mtu ambaye baada ya hii vita imani yake haikuwa inaenda chini tena. Joshua ndio yule bado walipotumwa kwenda kuchungulia kule, walipochungulia kule Canaan na wakaona kuna watu wengi, watu wakakuja na ripoti mbaya wakisema kule kuna watu wakubwa sana. Joshua alisema hapana, hao ni mboga kwetu, tunaweza kuwamaliza. Bwana asifiwe. Yaani after kupata ushindi, huyu jamaa hatukuwahi ona imani yake imeenda chini tena. Bwana asifiwe. Joshua bado ndio mwenye kuambia watu, nyinyi jueni kile mnaamini, but as for me and my house we will serve the Lord. Alikuwa ni mtu amefika hiyo kiwango ya amani. Joshua ni mtu ambaye alienda vita mpaka anaambia jua simama hapo. Bwana asifiwe. Kwanza nyabe hotaneire keke hiyo wimbo enda aje? Simama pale kwanza nishinde hawa adui zangu, na jua ikamtii. Bwana asifiwe. Yaani alikuwa charged, alikuwa na imani ambayo ungekuwa karibu na Joshua na unanukia kutokuwa na imani atakufukuza. Bwana asifiwe. Katikati ya Joshua kuna mtu alikosa kutii Mungu. Na ikawa mahali walienda waliambiwa msichukue vitu kule. Huyu jamaa akachukua. Na Joshua sababu siku hiyo hakuamini Israeli inawezaje onyesha mgongo adui. Sababu hiyo haikuwa ndani yake. Kushindwa hakukuwa ndani ya Joshua. Na Bwana alipomwambia kuna mtu katikati yenu amekosa kutii, alienda na akatoa. Alipopatikana akamuuliza, kwa nini unatatiza watu wa Mungu? Na hivyo ni hivyo. Wakamuondoa kama kansa. Bwana asifiwe. Yaani katikati ya wale watu niko nao, nilienda modo ate mtu hataki kuamini. Bwana asifiwe. Sababu nimeona ushindi wa Mungu. Nimeonja ushindi wa Mungu na sitaki kurudi nyuma. After kuonja huu ushindi, hakika Joshua alikuwa level nyingine. Bwana apewe sifa. Na yeye ndiye aliachiwa Israel aongoze. Bwana asifiwe. Sababu ni mtu ambaye alikuwa amejazika kwa imani. Ni mtu aliamini Mungu wake hashindwi. Bwana asifiwe. Alikaa hizo miaka zote akiona huyu Mungu ametupigania, ametutoa kwa Farao. Huyu Mungu ametupatia maji huku kwa Weroine. Huyu Mungu ametuletea mikate kutoka juu. Vita ya kwanza nimeenda nimeongoza, tumeshinda. Ai, hapo nenda kwa jera kutile gai. Toka katikati yako. Bwana asifiwe. Imani yake ilikuwa tofauti. Bwana asifiwe. Mtu ambaye anaweza angalia jua, sababu hapa kumbuka walipigana mpaka jua ikaenda chini. Inamaanisha kulikuwa kumeanza kuwa giza bado wakipigana. But sasa kuna vita ingine alienda jua ikienda hivi naambia not again. Weka hapo. Kwanza tu ndio tuwaone vizuri, tuhakikishe tumemaliza wote. Bwana asifiwe. Na hawa Amaleki hata baada ya Joshua kupigana na wao, Mungu hakupendezwa na Waamaleki. Na hata vizazi vijao walikuwa wakisema hawa watu lazima atawamaliza. Bwana asifiwe. Vile tutaona hapa next. Hebu tuendelee.
Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, andĩka ũndũ ũyũ ibuku-inĩ ũtũũre ũririkanagwo, na ũmwarĩrie na warĩrie harĩ Joshua nĩguo awĩiguagĩre na matũ make, atĩ nĩnganina Amaleki mathire biũ, matikanacoke kũririkanwo kũndũ guothe thĩ o na rĩ. Nake Musa agĩaka kĩgongona agĩgĩta Jehova Nisi, akiuga atĩrĩ, Jehova nĩ kwĩhĩta ehĩta atĩ Jehova egũtũũra arũaga mbaara na Amaleki njiaro-inĩ ciothe o rũciaro.
Amen. Ati Bwana akamwambia Musa, andika habari hii, wameshinda. Lakini anaambiwa andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Joshua. Bwana anajua Joshua nini iko ndani yake. Yaani make sure Joshua amesikia. Bwana asifiwe. Ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa. Bwana anasema atafuta ukumbusho wa Amaleki. Hiyo jambo Amaleki wamefanya, kupiga watoto wa Mungu wakiwa safarini, kwanza kwenda kuwapiga wale wamechoka, wako kule nyuma, wanyonge. Mungu hakusahau. Bwana asifiwe. Sababu whoever curses you atakasiwa. Bwana asifiwe. Mwenye atakuinukia Mungu atamuinukia. Mwenye atakubariki Mungu atakubariki. Na hivyo ndivyo alikuwa ameambia Abraham. Hivyo ndivyo bado Jacob alikuwa na hiyo hiyo ahadi. Bwana asifiwe. Na hawa ndio watoto wa Jacob.
Sababu Jacob alibadilishwa jina akaitwa Israel. Kwa hivyo hawa Israel ni watoto wa Jacob. Bwana apewe sifa. The 12 tribes of Jacob. Na huyu ni mtu amekuja akawapiga. Mungu akasema hata sahau. Bwana asifiwe. Sababu kuna ahadi lazima Mungu atimize. Aliahidi yoyote atakaye kufanya hivi nami pia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa anasema iandikwe na iwe ikumbushe. Kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitafuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Bwana apewe sifa. Na tunaambiwa Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Yehova Nisi, Bwana ni bendera yangu. Bwana asifiwe. The Lord my banner. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa hapa tunaona anaita Jehova Nisi kuadhimisha ushindi na kukiri kwamba Mungu ndiye aliyetoa ushindi na uzima na ulinzi. Bwana asifiwe. Hawakushinda kwa nguvu zao, ni huyo amewashindania. Yeye ambaye ndio bendera yao, yule ambao huenda mbele yao wakienda vitani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndio chanzo cha ushindi wao, yeye ndio huwaongoza. Bwana asifiwe. Yeye ndiye anawatangulia vitani. Watu weka bendera zao za nchi kulingana na ile nchi huko, na hiyo inakuwa ni kama watu wakiona wanajua ndio ile bendera yetu, si ndio tumeshinda. Lakini sasa hawa wameweka Mungu ndio bendera yao. Bwana apewe sifa. Yeye ndio ushindi wao, yeye ndio hiyo symbol ya ushindi wao. Bwana apewe sifa. Akisimama pale unajua tumeshinda. Lakini kumbuka, Amaleki ndio imekuwa sasa taifa ya kwanza kufanya vita dhidi ya Israeli, na Mungu amekasirishwa na Amaleki, na Mungu amesema atafuta ukumbusho wa Amaleki. Bwana asifiwe. Hebu tusikie, hata kuna wakati Balaam pia akitabiri alinena kuhusu Amaleki akasema watamalizwa na waishe. Na hebu tusome hapo tu 1 Samuel 15 1 to 3. 1 Samuel 15 1 to 3. Baada ya miaka mingi Amaleki ndio walikuwa wamepiga Waisraeli, lakini hii ni baada ya miaka mingi. Wakati huu sasa ni wakati wa Samueli, ni wakati Sauli alikuwa ndio mfalme wa Israeli. Hebu tusome 1 to 3.
Ningĩ Samueli agĩkĩĩra Saũlũ atĩrĩ, Jehova andekirie ngũitĩrĩrie maguta ũtuĩke mũthamaki, ũthamakagĩre andũ ake, nao nĩo Aisiraeli. Tondũ ũcio thikĩrĩria uuge wa ndũmĩrĩri ya Jehova. Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ: Nĩndĩraririkana maũndũ marĩa Amaleki ekire Isiraeli, ũrĩa aikarire njĩra-inĩ amuoheirie rĩrĩa ambataga oimĩte Misiri. Rĩu gĩthiĩ ũkahũre Aamaleki na ũnine o kũnina biũ kĩrĩa gĩothe menakĩo, na ndũkamacaĩre. No rĩrĩ, ũraga mũndũ mũrũme ona mũndũ-wa-nja na rũkenge na kaana karĩa gekuonga na ng'ombe na mbũri na ngamĩra ona ndigiri.
Ati Bwana anamwambia Samueli akaongelesha Sauli. Sauli sasa ndiye alikuwa mfalme wa Israeli. Hii ni miaka mingi baadaye. Hii wa Israeli wameshafika Canaan, already sasa wanaishi kule, miaka imepita mingi. Wakati huo sasa kuna mnabii ambaye anaitwa Samuel Israel. Samueli akamwambia Sauli ambaye alikuwa ndio mfalme, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wa Israeli. Basi sasa isikize sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki aliyowatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukapigane, ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni wanaume na wanawake, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Sauli ameambiwa enda umalize.
Unaweza angalia Sauli akichukua hiyo ujumbe, lakini sisi tunajua mahali ujumbe umetoka. Bwana asifiwe. Mungu hakusema hivi dakika hiyo tu sababu ya jambo Amaleki wamefanya, lakini kuna jambo Mungu alikuwa ameahidi. Bwana asifiwe. Na Bwana lazima atii, lazima atende vile alisema na neno lake. Alisema atamaliza, ataangamiza Amaleki kabisa. Bwana apewe sifa. Na sasa imefika wakati wake wa kufanya kile alikuwa amesema. Na amechukua mfalme Sauli ambaye sasa ametiwa mafuta na Samueli. Yeye sasa ndiyo mfalme wa Israeli, na huyu ndiye alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli. Na ametumwa aende aangamize wa Amaleki. Usiache kitu hata kimoja, sababu Mungu alikuwa amesema lazima yote ikwishe, atamaliza ukumbusho, atafuta wa Amaleki kabisa. Bwana apewe sifa. Na sasa imefika wakati wake wa kutenda. Samueli ndio huyu anasikia ujumbe unaotoka kwa Mungu, na ndio mara kwa mara nawaambia ndugu na dada, Bwana anapokuambia jambo usiichukulie na ile mambo wewe unajua. Jua kwamba hii jambo Bwana akinena huwa ameona kile ilifanyika, kile iko na kile itakuwa. Kwa hivyo akikwambia jambo hakuzungumzii tu situation yako dakika hii, anazungumzia mpaka future. Bwana asifiwe. Anazungumzia mpaka miaka ijao vile kutakaa. Na ndio sababu anakuambia kile anakuambia dakika hii. Bwana apewe sifa. Na sasa amewaambia enda mumalize. Naye Samueli alipoambiwa hivyo, hebu soma hapo 9. Tusikie vile Samueli alifanya. Sorry, Sauli. 15:9.
No rĩrĩ, Saũlũ na andũ ake makĩhonokia Agagi, o na ndũrũme imwe na ndegwa iria ciarĩ njega mũno, na ngoima na tũtũrũme, na indo ciothe iria ciarĩ njega makĩaga gũcinina. No indo ciothe iria ciarĩ thũku na iria itangĩendeka, icio nĩmacininire o gũcinina biũ.
Amen. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi ambaye alikuwa mfalme hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuwaangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Bwana asifiwe. Bwana amesema maliza kila kitu. Sauli ameenda, zile vitu nzuri hatuwezi choma hizi kondoo na zimenona vizuri, hizi wameweka kando. Hizi mbaya ndio wameharibu zile nzuri. Kwa hivyo wamebadilisha kile Mungu amewaambia. Bwana apewe sifa. Na tunaona kutoka hapo Sauli, Mungu akajuta kumweka Sauli kuwa mfalme, na Sauli aliondolewa, Daudi akaingia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Sauli hakujua ni nini amekosea. Yeye anaona si tumeamua tufanye hivi, lakini hizi sababu ni nzuri. Yeye akaweka akili yake kwa jambo Mungu amesema, na kile Mungu amesema anatimiza jambo ambalo alinena miaka mingi iliyopita. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Sauli hata haelewi ya kwamba anapinga neno ya Mungu anapokosa kufanya hivyo. Amepinga kile Bwana aliahidi kutenda. Bwana apewe sifa. Na kwa hiyo Bwana alimuondoa na akachukua mwingine ambaye ni Daudi na akamweka kuwa mfalme. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana anaponena jambo, ndugu na dada, kuwa tayari kutii. Tenda vile Bwana amenena, sababu haujui ni kwa nini amekuambia ufanye hivyo dakika hiyo. Kile anakuambia sasa, hiyo jambo inaweza kuwa ilianza zamani sana na sasa ndiye amekuja kuimaliza, na hujui vile ita affect your future. Bwana asifiwe. Wana wa Israel kwingi walikuwa wanaambiwa malizeni adui msibakishe. No kwena umundu thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe. Rĩu rĩ tũkũnina atĩa indo icio ciothe? Bwana asifiwe. Na katika kufanya hivyo, siku ya leo Israel vita nyingi wanapigana ni sababu ya kule kote walibakisha. Bwana apewe sifa. Hapo malizeni wapi? Msishikane nao, wanashikana. Msiweke katika, wanaweka katikati. Na hiyo ndio imekuwa vita yao siku ya leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, Bwana anaponena tutii na tufuate vile anatuambia. Mungu huwa haneni jambo ovyo. Na akisema jambo, kumbuka ni neno ambayo imegusia kile ilifanyika, imegusia leo na imegusia kesho. Na neno yake ni e na amina. Bwana asifiwe. Tuifuate na tusiwe wa kuyumba yumba. Tafika hapo kwa leo ndugu na dada, Bwana awabariki.